Kwa miaka mingi wakazi wa maeneo hayo walikuwa wakikumbwa na adha kubwa ya upatikanaji wa maji, wakilazimika kutembea umbali wa kati ya kilomita 6 hadi 10 ili kufuata maji kwenye mito na makorongo. Hali hiyo ilikuwa tishio si tu kwa afya zao, bali pia ilipunguza muda wa uzalishaji, hususani kwa wanawake na watoto waliokuwa wakitumia muda mwingi kutafuta maji. Hadija Msangi na Mohamed Hassani ni wakazi wa vitongoji vitakavyonufaika na mradi huo wa maji uliofadhiliwa na serikali kwa kushirikiana na Kanisa la KKKT Dayosisi ya Mwanga. Wamesema mradi huo utawaondolea changamoto ya muda mrefu ya uhaba wa maji.
Sisi tulikuwa tunapata maji huko kwenye makorongo. Maji mvua ikinyesha basi tunakimbilia makorongoni, tunachota maji yale. Mvua inaponyesha tu maji yakianza kushuka, tunachukua yale maji tunapeleka nyumbani, tunaweka kwenye ndoo, unachukua majivu unaweka, basi yanatengemaa, mnapata ya kutumia, ya kupikia chakula na kufanyia mambo mengine.
Shida ya maji kwa ujumla ilikuwepo kwa muda mrefu. Tuseme mwenyewe nasema hivyo kwa sababu pia nimesoma maeneo haya. Mwaka 79 nilikuwepo maeneo haya, tulikuwa tunatumia maji ya mto. Lakini kutokana na hali ya mazingira yanavyoharibika, basi ile hali mto nao ulikauka, ikawa kwamba sasa watu wanaenda maji kufata mbali zaidi ya kilomita 10 maeneo ya Kifaru, na wengine walikuwa wanaenda kufata maeneo ya Kisangara, lakini wengine walikuwa wanapata maeneo ya Mwanga nayo ambayo yalikuwa hayana maji vizuri.
Tumepata tabu sana katika maisha sana hususani la maji, lakini leo tuna furaha na vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa Samwasa, Mheshimiwa Rashidi. Kwa kweli Mheshimiwa Rashidi na kikundi chake cha wataalamu wa maji katika Samwasa wamefanya kazi kubwa sana usiku na mchana, wakihakikisha kwamba maji yanatufikia wananchi wa Mforo na Kisangiro. Kwa sasa hivi tunasema kwamba tuwashukuru sana.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Same Mwanga Samwasa Rashid Mwinjuma na Mkuu wa Wilaya ya Mwanga Rukia Zuberi wakazungumzia faida ya mradi huo pamoja na kuwaomba wananchi waendelee kulinda miundombinu ya mradi huo.
Gharama unaweza kuiona ndogo sana, lakini thamani ya mradi ni kubwa sana, kwa sababu ukilinganisha na changamoto za upatikanaji wa maji ambazo tulikuwa nazo siku za huko nyuma. Kwa hivyo tunatarajia kuwa na faida zifuatazo. Ya kwanza, maji yatapatikana muda wote na ni maji yaliyo safi na salama na ya uhakika. Sio tena ile pampu inayoharibika haribika, sio kufata maji ya mtoni ambayo usalama wake ulikuwa ni una wasiwasi, lakini sio kufata maji zaidi ya kilomita 6 kama ambavyo siku za nyuma zilivyokuwa. Tunatarajia huduma hii itapatikana kwa gharama nafuu sana. Kwa bei ya serikali ndoo moja ni shilingi 20. Wakati zamani maji yalikuwa yanachota kwenye toyo dumu moja shilingi 500 mpaka inafika. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii tunadhani ni fursa. Kuna aliyetaka kuwekeza maeneo ya Mforo na Mwanga kwa ujumla, lakini kwa sababu hakuna maji alikuwa anaogopa. Sasa hivi maji yapo, kwa hivyo ni fursa, sio tu kwetu sisi wana Mforo, sio tu wana Mwanga, sio tu wana Tanzania, bali duniani kwa ujumla. Tuna uwezo kuja kuwekeza eneo la Mwanga kwa sababu huduma ya maji ipo na ya uhakika.
Baada ya maji kupatikana, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha tunalinda miundombinu yetu, tunalinda maji yetu, tunalinda kila ambacho kinasababisha maji haya yaendelee kuwa bwelele, yaendelee kuwa mwamomo. Tutakapolinda hii miundombinu, tutakapolinda mabomba yetu, tutaendelea kupata maji kila siku, leo na kesho na milele.
Kutoka hapa wilayani Mwanga, Raisa Said, Clouds TV.